Mwanaume mwenzangu, naomba leo tuongee jambo moja. Ewe mwanaume ambaye unachepuka, unasahau hata familia yako nyumbani inakula nini, inaishi vipi, watoto wamesoma, watoto wana madaftari, na ukitoka nyumbani haujui umeacha kitu gani. Maana nyumbani unamwachia mama mzigo mzito sana. Mama anahangaika kutafuta chakula cha watoto, watoto wavae nini, lakini wewe unaishia kwenye pombe na malaya, unaishia kwenye pombe kutafuta ufahari kwa watu ambao sio watu wako. Unafanya nini? Uko baa, lakini unachoma nyama karibia kilo 10. Unajisikia fahari gani wakati watoto wako wanapokuwa wanateseka? Hebu jiulize maswali kama haya. Leo mwanzishe familia, uone watu walio nje ya familia yako ni wazuri kuliko mke wako wa ndani. Unaenda kuchoma nyama na malaya kilo karibia 20, na ukirudi nyumbani au hutaki kuhusishwa shida yoyote. Ewe mwanaume, hebu tafakari, unatengeneza nini kwenye familia yako na kwa nini uliamua kuanzisha familia? Kama hujawa tayari kuingia kwenye familia, ni bora ukaacha ukaendelea kula starehe kwanza, ukiwa tayari na akili ikikutulia, uwe tayari kuingia kwenye familia.